Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam TV, Azam Sports 2. Karibuni katika kipindi chenu cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili, na leo hii Desemba 29 mwaka 2018 tulikuwa tunaelekea kumaliza mwaka huu 2018. Tuombe Mwenyezi Mungu atuvuke salama katika mwaka huu. Katika studio za Azam Sports 2 ni naye beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewika na klabu ya Simba, si mwingine Kasongo Athumani Mgaya. Katika awamu hii ya kwanza Sports AM nitaunguruma naye hapa Kasongo Athumani Mgaya, kama unamuona hapo. Kasongo Athumani, karibu sana Azam Sports 2.
Asante sana.
Habari za siku bwana?
Salama kabisa.
Za miaka mingi.
Bwana Mungu anasaidia.
Upo Dar es Salaam, upo Tanga, upo wapi?
Nipo Dar.
Ama upo ukweni?
Hapana, hapana. Nipo hapa hapa mjini, sema mara natoka narudi, natoka narudi.
Mitaa yetu ile ile katikati, mimi najua ni hapa eneo la Magomeni.
Magomeni. Magomeni. Ah, nimehama.
Aha, sawa sawa.
Sasa hivi niko Mabwe Pande bwana.
Mabwe?
Pande.
Ah, kumbe jirani yangu bwana.
Ala. Sawa sawa.
Sasa Kasongo Athumani.
Naam.
Azam TV tuna utaratibu wa kualika wachezaji wa zamani
Ndio.
walioitumikia nchi yetu katika klabu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwaambia wapenzi wa sasa wa soka mambo yalikuwaje wakati huo. Na pia tujaribu kutazama mambo yakoje sasa hivi. Mtoe maoni yenu katika kusaidia kusukuma mbele gurudumu hili la mpira wa miguu. Hatuwezi wote kwenda kuwa viongozi wa TFF pale. Wengine lazima tuwe washauri na nini katika idara kama hizo kuhakikisha kwamba tunalisukuma ili gurudumu mbele. Ndio maana leo wewe uko hapa.
Ndio. Sawa sawa mtangazaji.
Sasa Kwanza na maswali mawili matatu ya kukuuliza.
Nashukuru sana. Ndio. Ndio.
Wewe bwana umecheza mpira kwa muda mrefu sana Simba Sports Club.
Sawa. Ndio.
Ulikuwa kazini ama ni mpenzi mshabiki wa Simba?
Mimi nilikuwa mpenzi.
Ulikuwa mpenzi. Kwa hiyo sasa hivi hapa kadi unayo?
Kadi sina, ilipotea.
Ilipotea. Kwa hiyo uchaguzi wa juzi wewe kushiriki kupiga?
Sikushiriki.
La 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 la.
Sikubahatika.
Bwana kwanza poleni bwana. Kuna watu hata mashujaa nasikia wameleta balaa Msimbazi.
Ah bwana we. Tuache bwana.
Hatuwezi kuyaacha hayo. Tuongelea Nkana. Hongereni sana bwana. Mmekwenda ligi ya mabingwa Afrika.
Tunashukuru, asante. Hongera na wewe kwa sababu na wewe ni Mtanzania, kwa sababu Simba sasa hivi wanawakilisha Tanzania.
Vizuri sana. Wewe ndio mwenye Simba yako.
Ndio.
Tuambie, siku nasikia Simba inafuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, kwako wewe kama Kasongo Athumani Mgaya ilikukumbusha nini?
Ilinikumbusha miaka ya nyuma kwa sababu siku ile nakumbuka kwamba tulikutana pale uwanjani baadhi ya wachezaji kama sita hivi.
Ndio, ndio.
Ikiwepo mimi, Masatu, Aswile, Siku ya mechi na Nkana.
siku ya mechi na Nkana ile.
Idi Selemani. Kwa hiyo siku ile kwanza tulivyokaa nje pale kabla ya kuingia, nikamwambia jamaa, hatujawahi kuja mpirani namna hii, lakini leo tumekuja, basi Simba itashinda. Maanake yani imetukumbusha ile kama 93 ilivyokuwa, ile shamra shamra na nini.
93
Kwa kweli tumekumbuka mbali sana.
Niwakumbusha nini? Ilikuwaje 93?
93 ilitukumbusha mashindano ya kafu yale. Najua ndio yalikuwa wakati ule kwetu sisi yalikuwa makubwa.
Ndio.
Yalikuwa makubwa, kwa hiyo shamra shamra zake zilikuwa kama hivi. Pamoja na kwamba Nkana tuliwahi kucheza nao, lakini sio kwenye nani kombe la shirikisho. Ila kwenye kombe la shirikisho tulichezaga na timu zingine.
Ndio, ndio.
Na shamra shamra zake zilikuwa kama ile juzi nilivyoona. Kwa kweli ilikuwa imeleta faraja kidogo.
Sasa Kasongo Athumani Mgaya, kabla tujaenda mbali sana, tuwatendee haki mashabiki wa mpira wa leo.
Ndio.
Ni vijana wenye umri kati ya miaka 12 mpaka 20 hivi ndio wengi. Hawakufahamu wewe wakati unacheza mpira wa kuwepo, labda wenye kupenda mpira na kufuatilia zaidi watakuwa wanakusikia tu. Hebu kwa muhtasari tupe historia yako. Wewe ni nani? Ulizaliwa wapi? Ulipita pita wapi? Ulicheza timu zipi hadi ukastaafu lini? Then baada ya hapo tuendelea na maswali hapo.
Mimi bwana nilizaliwa mwaka 66.
Unaitwa Kasongo Athumani Mgaya.
Naitwa Kasongo Athumani Mwenye Mvua Mgaya.
Kasongo Athumani Mwenye Mvua Naam.
Mgaya. Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Nimezaliwa mwaka 66. Nimesomea Tanga nikahamia Muheza. Nilipohamia Muheza nikamaliza shule yangu pale Muheza. Nikaenda sekondari, lakini sikumaliza sekondari, niliishia kidato cha 3.
Ndio.
Sababu michezo haya. Kwa hiyo tukajiingiza kwenye michezo zaidi. Nikachezea timu moja inaitwa Muheza Shooting ya pale Muheza.
Muheza Shooting.
Nimeichezea ile ndio nilipoanzia kuchimbuka mimi.
Ndio.
Nilipotoka pale nikawa nakuja Dar nacheza mechi narudi zangu kule hivyo hivyo. Nikawa nimeenda Lindi nako nikakaa kule. Baada ya hapo nikaenda Bukoba nikaishi kule. Nikarudi tena Dar. Sasa Mwaka 89 hivi kwenda 90 ndio Tanzania Cigarette wakaniona.
Tanzania Sigara.
TCC.
89 90. Kocha alikuwa nani?
Kocha wakati ule alikuwa Mansuri Magramu.
Magramu.
Marehemu.
Ndio.
Kwa hiyo walinisajili pale, lakini nilisajiliwa kama midfield.
Midfield. Wa juu wa chini?
Wa chini.
Nafasi ambayo kaka yako marehemu Isa Athmani alikuwa anacheza.
Ndio.
Ndio, ndio.
Sema wakati ule hizo namba zote tushai kucheza. Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tucheze namba zaidi ya moja.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo ukicheza ya chini hata ya juu unaweza kucheza.
Ndio, ndio.
Tofauti na sasa hivi mtu ukicheza ya juu ya chini inakushinda. Sijaelewa kwa sababu zipi.
Ndio mpira wa sasa.
Ndio mpira wa sasa. Lakini nilikuwa nacheza midfield ya chini. Nilisajiliwa kama midfield.
Ndio, ndio.
Sasa ikatokea kwamba mechi ya kwanza kabisa tumecheza na Tukuyu Stars. Mimi sikucheza.
Ndio.
Ila niliwekwa substitute kama midfield. Ila mechi inokuja tunacheza na Maji Maji. Wakati ule mechi zilikuwa Jumamosi kwa Jumamosi. Sasa siku hiyo nikaambiwa kwamba mimi natakiwa nicheze namba 2. Lakini kiukweli hiyo namba 2 toka nianze kucheza mpira sijaicheza.
Mechi na Tukuyu hiyo.
Sasa mechi na Tukuyu ilinipita, ndio mechi ya mwanzo. Mechi ya pili sasa.
Na nani
sababu tunacheza Maji Maji sasa.
Maji Maji.
Maana mechi ya kwanza ilikuwa tunacheza na Tukuyu. Ile mechi sikucheza kwa sababu alikuwepo fullback mwenyewe ambaye alikuwa anacheza wakati huo, Maarufu Yasini.
Maarufu Yasini.
Maarufu Yasini.
Bwana umenikumbusha mtu Maarufu Yasini.
Ndio alikuwa anacheza namba ile. Alafu wakati ule ndio alikuwa captain mwenyewe wa timu.
Ndio, ndio, Maarufu captain.
Basi mechi iliyokuja yeye mwenyewe ndio alishauri akamwambia Magram kwamba kwa nini tusimpange Kasongo? Kwa hiyo akanipanga mimi namba 2 ile mechi inokuja na Maji Maji. Bahati nzuri nikakubali. Ilinipa hofu kwa sababu sijai kuicheza, lakini Mungu alisaidia nicheza vizuri. Kwa hiyo toka siku hiyo nikawa nimecheza namba 2. Kwa mpaka naacha mpira tena. Watu wengi wanajua mimi nacheza namba 2. Lakini niliotoka nao miaka ya nyuma wanajua kabisa huyu sio namba 2.
Ni midfield.
Na ndio maana hata uchezaji wangu ulikuwa tofauti na mchezaji wa namba 2.
Ndio, ndio.
Yule ambaye yani alikuwa amesajiliwa kwamba huyu ni namba 2. Umenielewa eh? Sasa mimi nilikuwa kama wingi midfield. Kwa sababu nilikuwa na vigezo vyote.
Ndio, ndio.
Naweza kupanda, naweza kushuti, naweza kufanya chochote, naweza kumtingisha beki. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na sasa hivi kwamba ukiwa halfback basi wewe unakuwa ni hapo hapo kwamba unacheza kutokana na hizo namba jinsi zilivyo, lakini uchezi kwa jinsi kutokana na uwezo wa ile namba unaochezea ni tofauti na miaka ile. Umenielewa eh? Kwa sababu wakati ule nacheza kama midfield, lakini sasa hivi mtu anacheza kama fullback hasa.
Ndio, ndio.
Kuna viudambu kidogo vinakuwa vinapungua pungua. Sasa mtu mwingine ambaye kidogo namuona anaweza kucheza na maudambu udambu huyu Kapombe.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Hata juzi nimeongelea ile mechi ya juzi huyu nani Jiang. Naye alicheza vizuri kidogo.
Naye ametoka kwenye midfield pia. Alikuwa kwenye midfield. Midfield.
Midfield. Kwa hiyo kidogo walinikumbusha kumbusha enzi wakati nacheza mimi.
Sawa. Kasongo Athumani, baada ya mafanikio yako yote Sigara, uliingia lini Simba?
Simba niliingia mwaka yani 90 91.
90 91. Kutoka Sigara.
Kutoka Sigara.
Wachezaji wangapi mlitoka Sigara kwenda Simba?
Wakati ule nilitoka mimi na Gebo Peter.
Ndio.
Toka mimi na Gebo Peter.
Okay.
Gebo Peter, Azizi Nyoni. Alafu na kwanza tulianza mimi na Gebo Peter.
Ndio.
Baadaye akaja Azizi Nyoni na Selemani Pembe.
Selemani Pembe ambaye hakufanikiwa kukaa sana.
Alikaa sema hakupata ile nafasi ya kucheza cheza sana.
Kuna mtu mwingine wa Magomeni mliingia naye Simba, nani yule?
Wa Magomeni?
Yani wakati mnaingia kuna kijana mwingine alikuwa winga, alikuwa anaitwa winga fulani, alikuwa winga kabisa, winga kabisa mliingia naye Simba. Hadi Simba Abdul Mashine.
Sasa Mashine alikuja baadaye. Mashine alikuja baadaye. Yaani wakati si kwa sababu mimi wakati nacheza Premier, wakati huo ni ligi kuu, sio?
Ndio.
Mashine alikuwa bado.
Lakini miaka ile 92, 90
ile ile. Mara ya mwaka 90 ya 90 91, sio?
Wewe 91.
92 Mashine alitolewa timu moja yeye na Nico Kiondo.
Ndio.
Walikuwa wanachezea nani Kilimanjaro Hotel ile.
Kilimanjaro Hotel.
Ndio waliletwa pale Simba.
Ndio.
Walisajiliwa lakini walikuwa bado hawajakuwa.
Simba yenu ilikuwa na vijana wengi wa mjini mjini, kina Bakari Idi, kina Isa Kiange, lakini japo wengine kwa mikoa, lakini watu wa mjini.
Wamekamilika. Nani? Ndio.
Ndio siri ya mafanikio yake la.
Unajua wakati ule watoto wa mjini ndio walikuwa wanacheza mpira, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ukianza kuichambua Simba au Yanga utakuta wachezaji wengi wanatoka mikoani.
Ndio.
Ushanielewa? Lakini zamani zilikuwa timu ni nyingi sana na mashindano wakati ule ni mengi sana ya maskani maskani hizi. Yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa wanatoka mjini na mtoto wa mjini ndio alikuwa anaweza mpira. Mtu akitoka mkoani alikuwa hawezi mpira hapa mjini. Lazima unamshinda. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na Simba wakati huo tayari wafadhili wa kiasia hawa wameshaingia pale, kina Azim Dewji, kina Bora walikuwa Simba pale. Kwa ni wakati wa pesa pesa. Wewe ulivuna shilingi ngapi bwana kuingia Simba?
Haya mambo ya pesa bwana yaache, ni aibu bwana kuyataja kwenye sehemu kama hii. Tutaongea mimi na wewe lakini yaache kidogo hayo. Maanake tutasababisha watu wacheke bure.
Sawa. Ukaenda kuwa beki tegemeo wa Simba, panga pangua namba 2 pale.
Ndio. Ndio.
Nadhani kuna watu ulikuja kuwaondoa kwenye timu pale.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa anacheza namba 2 kabla yako, alikuwa nani alikuja kumtoa?
Pale nilimkuta nani, marehemu Rafael Paulo.
Marehemu Rafael Paul.
Yeah.
Okay. Pamoja na hayo, ushindani wa nafasi katika Simba yenu ulikuwa mkubwa sana. Si peke yako ulioingia kwa ajili ya beki ya kulia.
Ni kweli.
Naona walikuwepo wengine mabeki wa pembeni kina
Yaani hapo wakati nilivyofika mimi nilimkuta marehemu Rafael Paulo, alikuwa Mavumbi Omari marehemu naye.
Marehemu Rafael Paul, Mavumbi Mombali marehemu, watu wazima wote hawa.
Sasa wote watu wazima hao nimewakuta.
Ndio.
Sasa mimi nimerithi kutoka kwa hao.
Ndio.
Ila baada ya kwangu mimi ndio wakaja wengine ambao kina Deo Mkuki, alikuwepo Rashidi Abdalla naye asijeliwa, lakini baadaye akawa anacheza kama alikuwa anasaidia pia kulia upande wetu.
Ndio akina nani hao? Deo Mkuki katikati. Katikati. Ndio, ndio.
Hao ndio sana tulikuwa tunasaidiana. Ila mimi ilikuwa ndio mwenye namba.
Ulikuwa panga pangua unaanza. Kikubwa ikawa ni mechi za Simba na Yanga. Ukawa shujaa wa hizi mechi kwamba Kasongo Athumani anapokuwepo mashabiki wa Simba wanakuwa na amani, wanasema kule kupo salama.
Ndio. Wanaburudika. Ni kweli.
Lakini upande wa pili kuna Edibily Jonas Lunyamila.
Ndio.
Starehe hiyo tulikuwa tunaipata sisi mashabiki wa mpira.
Kwa kweli.
Hebu tukumbushe wewe na Lunyamila ilikuwaje?
Unajua watu wakati ule walikuwa wananichukulia mimi muhuni sana. Ushanielewa?
Lakini wewe hukuwa muhuni.
Sikuwa muhuni.
Ila ulikuwa msela msela.
Hapana. Mimi nilikuwa yani nacheza mpira totally. Unanielewa eh? Sikuwa nacheza mpira ile line line, sio? Sasa Lunyamila kama Lunyamila na watu walivyokuwa wananichukulia kwamba nimetoka timu ya sigara, wakanichukulia mimi muhuni sana.
Ndio. Ndio.
Ushanielewa? Lakini si kweli. Ndio maana watu wakavumisha mambo mengi sana. Wakasema mimi labda navuta bangi nini, kumbe wala bangi yenyewe hata sijawahi kuvuta. Ushanielewa? Sasa nilipokuja pale Simba, Lunyamila wakati anaanza kucheza Yanga akakutana na mimi sasa, wakati huo niko moto kweli kweli.
Ndio, ndio.
Sasa yeye alikuwa na hofu na mimi sana, lakini sikuwa namchezea rafu, ila nilikuwa namchezea tu tafu. Sasa ile hofu yake ndio ilikuwa inasababisha yani kama aniogope mimi.
Ndio, ndio.
Lakini sikuwahi hata siku moja. Nakumbuka mara moja tu nilionyeshwa kadi ya njano nikiwa nacheza na yeye, lakini sijawahi onyeshwa kadi zaidi ya hiyo, kwa sababu nilikuwa simchezei faulu, ila nacheza tafu, naingia nafuata mpira.
Ndio. Ulikuwa unamuingia sana. Unamuingia sana.
Alafu sasa kwa sababu unajua mtu akishakuwa moga, akishasikia kishindo tu mtu anaweza kuruka. Sasa Lunya naye alikuwa mwepesi, akisikia kishindo huyo karuka na nini. Sasa watu wakiangalia katika jukwaa ile wanaona huyu jamaa anacheza faulu kweli kweli, kumbe hapana. Simpati saa nyingine.
Ndio, ndio.
Simpati.
Kuna mechi moja hii Edibily unamdhibiti, ikatokea tukio fulani, marehemu Salum Kabunda akaingilia, mara mkaanza kupelekeana pelekeana.
Ndio.
Hebu tukumbushe, mimi sikumbuki vizuri, miaka mingi imepita.
Aha, kweli. Ile mechi tulikuwa tunacheza na Yanga.
Ndio.
Sasa ile mechi ile mpaka kipindi cha kwanza tukawa tumeshafungwa goli moja.
Ndio. Goli moja.
Sasa hiyo ilikuwa kama kipindi cha pili. Nimechukua mpira kama kawaida, yani kuanzia center pale kama miguu miwili. Tunakwenda kwenye zoni ya adui.
Ndio.
Nikawa nimeingia nao katikati. Mara nyingi nilikuwa siendi pembeni.
Uli overlap wanasema wenyewe.
Na overlap. Lakini naingia katikati kwa sababu huwa ukiingia katikati utakuwa na option nyingi. Unaweza kupiga au ukapita vyovyote vile unaweza.
Ndio, ndio.
Sasa mimi mara nyingi nilikuwa napita. Sasa katika ile kupita nikawa nimebakisha Kabunda. Kwa maana hiyo ningempita Kabunda naenda kukutana na Nemesi.
Umgeenda kufunga. Ndio.
Umeelewa? Na Kabunda nilishamwacha kwa sababu nilizungusha mguu hivi.
Umenielewa? Mpira ukabaki yule akapotea. Sasa ule mguu wa pili alichofanya yeye akaja kunipanda hapa kwenye paja. Ndio nilipata maumivu makali sana. Sasa sikuweza kuendelea kwa kweli kwa sababu aliniumiza. Ila sikupata injury ya aina yote ya kusema kwamba
Wakati anakuumiza kuna tukio lingine likatokea. Isa Athmani marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwa kwenye kikosi cha Yanga.
baada ya kuniumiza sasa ndio Isa akamuuliza Ndio. Ndio akamuuliza Kabunda, bwana vipi, mbona unataka kumuumiza nani, kumuua kijana? Akaniambia, mimi sikujua bwana, nilijua shamba Shinyanga.
Ina maana yeye alikuwa hajui kama wewe yule
Mzuka tena mpira. Lakini kiukweli nilikuwa na mheshimu na yeye kama kakaangu kwa sababu kipindi hiyo wanacheza wale wakubwa zangu. Kwa hiyo naye alikuwa ananichukulia kama ndugu yake.
Ni kweli.
Lakini kweli nasema kwa sababu ni mpira tu, mzuka mpira ni bahati mbaya, hakukusudia, lakini ndio hivyo imetokea.
Kasongo, yanayotokea uwanjani pale huwa ni starehe kwa watu ambao wako jukwani, ndio sisi sasa tunautazama ule mpira.
Ndio.
Umejaliwa mtu anaumia pale, anapigwa, unashabiki anambia piga huyo, kata kata, kula huyo, kula. Sasa ile ukiwa Elibila ikiwa anakuja hivi, huyu mtu mwingine anaambia kula, kula, sio wale amtafune, akate na kukata sio.
Ndio.
Kwa hiyo yanayotokea ni burudani. Hebu tukumbushe, huo ndio udambu udambu wenyewe mashabiki wanauita. Ile tukio lilifanya mchezo usimame kwa dakika kadhaa kwa sababu wachezaji wa Kasongo, I mean, marehemu Isa alihamia upande wa wachezaji wa Simba kulaani kitendo kwa mchezaji wa Yanga.
Kweli.
Lakini baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wanapigania ushindi wakawa wanambaka pia Kabunda. Hebu tukumbushe nini kilitokea, sababu sisi tulikuwa tunaona tukiwa nje ya uwanja, pale uwanjani nini kilikuwa kinaendelea?
Yaani pale uwanjani kilichotokea ni kwamba marehemu wote marehemu sasa hivi.
Ndio.
Marehemu Isa sasa ikabidi apandishane na nani? Kabunda. Yaani kuwe na itirafu kidogo imetokea pale kwa sababu damu nzito, unajua Kwa hiyo Isa alikasirika sana.
Damu nzito kuliko maji.
Kitendo ambacho yule bwana alimfanya akitia maanani kwamba ananichukulia mimi kama ndugu yake na Kabunda kwa sababu alikuwa rafiki yake sana na marehemu.
Ndio.
Wakati wanakaa kule Makuti, mimi nakwenda majumbani kwao, ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo anashangaa kwa nini huyu bwana anafanya kitendo kama hiki.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ikabidi achukie sana, akampandishia sana. Wakati huo sasa Isa ndio captain wa timu na ni senior pale kamkuta, ushanielewa?
Na kuna picha moja ambayo James Ngazi atatuonyesha hapo, wako yupo walikuwa watu wa karibu, yupo marehemu Isa, yupo marehemu Kabunda, yupo Kizota na Zamoni Mogera, wako kama wanne hivi wamesimama.
Kabunda, Aswile.
Atatuonyesha James Ngazi, tutaangalia pale.
Na kwa hiyo baada ya pale katika kupandishiana mambo yakaisha. Wakati huo sasa mimi nishachukuliwa, nimetolewa nje. Sasa kilichofanyika ile tulifungwa.
Mwisho wa siku ile mechi mkanyooshwa. Ndio. Na mliongezwa goli moja.
Sasa hapana, moja tu. Tulifungwa moja tu.
Nani alifunga ile goli?
Ile goli sikumbuki nani alifunga, lakini alitufunga goli moja tu. Goli moja tu.
Vizuri sana. Na tukiachana na hiyo, hebu wewe unasema ulianza kama midfield na marehemu Isa alikuwa midfield mzuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Isa nasikia alianza kama striker?
Hapana. Isa miaka yote alikuwa anacheza kama midfield tu.
Midfield.
Ila baadaye ndio akaja kucheza striker kwa sababu wakati huo Pan Africa wakawa wanapanga namba 7. Kuna wakati fulani ameenda ile timu ya vijana Norway akawa anacheza kama namba 3.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa anacheza namba tofauti tofauti.
Na wewe uliamua kuwa midfield kwa sababu kaka?
Mimi nadhani yani unajua ule ushawishi sio? Unavyomuona mtu fulani hivi unajua unakuwa unaiga. Sasa katika kile ukiiga ndio maana mimi nikajikuta nacheza ile namba. Kwa sababu nilikuwa napenda jinsi anavyocheza na mimi nikaiga ile namba, kwa hiyo nimefanikiwa.
Sawa sawa. Pamoja na yote, kitu kikubwa umekielezea katika maisha yako ya Simba ni fainali ya kombe la CAF iliyofika mwaka 1993. Unaweza ukatukumbusha mlikopita pita mpaka kufika kwenye fainali?
Zile mechi
Kadri unavyokumbuka.
ninachokumbuka ni kwamba tulianzia na timu moja inaitwa Ferroviario ya Msumbiji. Huku tulitoka nao bila bila.
Ndio.
Kwa hiyo tukaenda kutoka nao 1-1. Baada ya hapo tukacheza timu moja ya Swaziland nakumbuka. Kitu kama hicho. Baada ya Swaziland kuna sijui timu gani ikapita pita hapa baadaye.
Petro Atletico ama El Harrach Algeria.
Atletico baadaye. Hizo baadaye kuna katimu kamoja kalipita hapa katikati baada ya ile nani. Baada ya hapo ndio ikaja El Harrach. Tulipomaliza na El Harrach ndio ikaja na nani?
Petro
Nani Atletico Sport ya Viakao.
Atletico Sports Viakao.
Baada ya hapo ndio finali. Umeelewa?
Fainali mlicheza na Stella Adjamé ya Abidjan, mlipata sare ya ugenini, lakini mwisho wa siku mkaja mkafungwa nyumbani.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ilikuwaje?
Unajua mimi naweza kusema kwamba ni makosa tuliyafanya toka kule. Kwa sababu unajua siku zote mechi za nyumbani zinakuwa na tension kubwa sana.
Sasa mara nyingi kule tukienda, mkienda nje away, mnakuwa mnacheza mpira mnasema kabisa jamani huku tuko ugenini. Kwa hiyo katika uchezaji wetu tujitahidini tusifungwe magoli mengi. Kama tumefungwa labda moja ambayo tunaweza tukifika nyumbani tunaweza hata kulirudisha, sio? Lakini sasa huku tunachotakiwa tuchezeni sana mpira. Tusiogope wala nini. Tuwazuie ili mradi wasifanye wasitufunge. Basi sasa kwa sababu na wenyewe wako nyumbani, ule mpira kwao ulikuwa mgumu sana. Umenielewa bwana, ulikuwa mgumu sana. Kwa hiyo tunakumbuka tumekosa magoli kama matatu hivi ya wazi. Ambao alikosa Kipese, alikosa David Miambo na Kimti. Sasa hiyo David Miambo ndio katika zile, yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho kukosa. Alipata yeye na golikipa. Akapresi kama vile anapiga penalti. Matokeo yake akatoa nje. Na ndio nafasi ambayo ilikuwa yani tunasema kabisa hii sasa ndio wa mwisho. Kwa hiyo tukajua kabisa hawa akija kwetu tutaondoa tu. Lakini mpira hauko hivyo. Tulipofika huku sasa sisi ndio tukawa na tension kubwa kuliko wao. Kwa hiyo kwa wao mpira ukawa rahisi kama sisi ulivyokuwa kule rahisi.
Mambo mengi yalizungumzwa kwamba mfadhili sijui aliona ahadi hawezi kuitekeleza, akaona bora sijui ahujumu timu.
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli.
Ni mpira tu, kwa sababu ninachokumbuka ni kwamba unajua sisemi vibaya kwa sababu ilishapita tena. Lakini ninachoweza kujua ni kwamba unajua siku zote mnavokimbilia kwenye mechi, load ya mazoezi inapungua. Sasa sisi ilipanda. Ilikuja kupungua Alhamisi. Sasa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mnapumzika, Jumapili mnaingia katika mechi. Hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa naloliona mimi. Na ile sababu ya hofu, kwa sababu unajua tuliambiwa tunaingia fainali, kila mtu akili yake yote ikawa kwenye magari. Kwa hiyo ile mazoezi yakaongezeka kwamba yani tunasema kwamba tufanye mazoezi kwa nguvu ili tukashinde. Kumbe tunajiumiza. Ushanielewa? Sasa mpira wa zamani tofauti na mazoezi ya zamani tofauti na sasa hivi. Naambiwa tukimbie raundi 15. Wakati huo mlikuwa mnakimbia 10.
Yule mtu alipa boli Zozo. Ukuta ule wa Simba, ukuta wa Kasongo Athmani, namba 3 alikuwa na Deo Mkuki au
Siku ile mechi ile alicheza nani? Alicheza Rashidi Abdalla.
Rashidi Abdalla namba 2.
Namba 3.
Namba 3, namba 2 wewe. 4 na 5 George na Musa Fauzi.
George na alicheza Masatu na nani na Aswile.
Hebu tukumbushe kile kikosi sasa hapo vizuri. Tunaanza Mwameja,
Mwameja, Kasongo,
Kasongo,
Rashidi Abdalla, Godwin Aswile, George Masatu, Marehemu Leni, Abdul Mashine,
Rashid Abdalla, Godwin Aswile, Masatu, Leni, Abdul Mashine,
Hussein Masha,
Masha,
Edward Chumila, Malota Soma, Kim, nani huyu Kipese.
Chumila, Malota, Kipese.
Yeah.
Aya, akaingia Nairobi Michael Paul.
Michael Paul aliingia nani? Nani huyu? Aliingia nani huyu? Kimti.
Kimti alitoka nani Kipese?
Alitoka Malota.
Malota.
Nakumbuka ni hivyo. Alafu kulia huko akaingia George Lucas.
George Lucas.
Yeah, badala ya Mashine.
Badala ya Mashine.
Ndio nakumbuka hivyo.
Nakumbuka na Abdul nani yule Michael Paul aliingia hii mechi.
Michael Paul aliingia? Yawezekana.
Alitoka Hussein.
Hussein? Hussein sidhani.
Hussein hakumaliza hii mechi. Kumbuka vizuri.
Kweli eh? Inawezekana miaka mingi.
Simba ilikuja lipwa kwenye midfield yenyewe.
Inawezekana miaka mingi.
Miaka mingi. Sasa yule jamaa aliupita huu ukuta sio mchezo unajua eh.
Miaka mingi. Aisee, ulikuwa mzuri sana.
Godwin Aswile Muli Mbaskani alijua
Yaani pale kilichotokea unajua.
Anafunga mara mbili.
Unajua kilichotokea? Yaani vitu vya kushangaza, lakini ndio mpira ulivyo. Sababu
Kulikuwa kuna habari nyingine kwamba mlipokuwa kambini Zanzibar, usiku alikuja mashehe maustazi wengi, mkakesha mnafanyiwa dua tu, afu asubuhi mnachukua.
Unajua bwana, wa Dar es Salaam wanaongea maneno mengi sana. Lakini si kweli. Wa Dar es Salaam wanaongea maneno mengi sana.
Ndio.
Na hata sasa hivi pia wanaongea maneno mengi sana.
Ndio.
Lakini si kweli. Mimi nimepita kwenye mpira.
Ndio.
Umenielewa? Kilicho cha kweli nitaongea. Kilicho cha uongo nitaongea. Hicho hakuna kitu kama hicho. Umenielewa? Hata kama lilipigwa dua lakini sio kihivyo.
Ndio.
Ushanielewa? Dua kitu cha kawaida, ushanielewa? Ni kitu cha kawaida, lakini sio kihivyo ambavyo watu wanavyosema.
Hakukuwa na namna yote ya kuwachosha wachezaji kabla ya mechi.
Si kweli, si kweli. Kwanza tulipumzika, bwana, tulipumzika mapema tu. Alafu hata akipiga dua mara nyingi hatumii muda mwingi. Yaani hata saa 4 haifiki, mfano mkiombea dua. Saa 4 haifiki.
Kwa mnalala mapema mchezo kama kawaida.
Mnalala mapema tu,
Haya, mwisho wa siku mfadhili aliahidi kutoa Kia, akawapa gari ndogo wachezaji wote, Corolla zile.
Ndio.
Na hela za
Kweli.
Na wewe ulipata bwana?
Nilipata.
Yako uliipeleka wapi?
Nilichukua nikakaa nayo, baadaye ikawa naona kama ni kero, manake gari ukiwa una hela sawa sawa na zero. Ushanielewa eh? Kipindi kile tushacha mpira. Manake zile gari tumekuja kuzipata baada ya miaka sijui mingapi, mitatu sijui minne, ndio tunakuja kupata hizo gari.
Yani baada tuseme ushaacha na mpira ndio mlizipata.
Nishaacha. Wote karibia wengi tulikuwa tushaacha.
Ilichelewa kwa sababu gani? Ushuru.
Walikuwa wanatuambia kwa sababu ya ushuru.
Ni kweli, lakini nakumbuka kuna kesi ya ushuru ya zile gari. Haya, tukiachana na hiyo, upande wa pili timu ya taifa na kwenye ulipata nafasi ya kuingia.
Ndiyo.
Mafanikio yako huku nako yakoje? Kipi kinakufanya ukumbuke utumishi wako timu ya taifa?
Nakumbuka kwa sababu nakumbuka kwa mwaka ule tulienda challenge nani Kenya.
Kenya. Mkachukua kombe, mkaenda Ikulu. Kutana na mzee Mwinyi pale, mzee Ruksa.
Ndio nani raha yenyewe tu, maana wakati ule ilikuwa hamna mnachokipata yani zaidi ya hivyo, safari tu.
Ndio.
Sio kwamba mna faida sana mnapata.
Kaka yetu Jamhuri anasemaga nikipanga viti vya ndege mimi nafika Dodoma. Nimesafiri sana mimi na mpira.
Wakati ule ni safari tu, mtu anacheza mpira kwa ajili ya safari tu, sio kwa sababu yani utapata kidela sana au nini, hakuna.
Sawa. Tuje kwenye kizazi cha sasa hivi cha mpira ukilinganisha na wakati wenu. Unaonaje wachezaji wa sasa? Umezungumza kwa muktasari kwamba anavyocheza Shomari Kapombe inakuvutia sana. Anavyocheza Nicolas Gyan inakuvutia sana. Inaonekana jicho lako wewe linaona Simba tu, huku kwingine Mbao, huku Yanga, huku hivyo.
Mimi kiukweli yani nikwambie kwamba yani huu mpira kwa sasa hivi naangalia mechi moja moja sana.
Ndio.
Na mara nyingi namwangalia mchezaji ambaye alikuwa anacheza namba yangu, alikuwa ananivutia. Hata huyu Kesi wa nani?
Hassan Kesi.
Hassan Kesi. Ni mchezaji mzuri. Ushaona. Lakini hawa wengine wa mikoani kwao sipati bahati ya kuangalia sana. Naangalia zile mechi muhimu tu. Mechi gani ya kuangalia au mechi gani ya kwenda uwanjani.
Kwa Boxer yuko Jangwani, unamjua?
Anaitwa nani?
Anacheza nafasi yako.
Anaitwa Boxer. Boxer kabisa ya pikipiki.
Boxer pigana jina tu la mpira akapewa Boxer. Kama Muskani ya mtu mwingine akapewa Boxer.
Sasa tatizo la Yanga ndio hilo. Wachezaji wanapewa sana, wanapewa sana majina ya magari, Scania, tabu. Sijawahi simfahamu huyo, simfahamu.
Hilo ndio tatizo la Yanga hilo.
Hilo simfahamu kwa kweli. Simfahamu.
Huyo ni fullback wa kulia chipukizi na Paulo Godfrey Boxer. Anacheza namba yako.
Simfahamu.
Bicha Simba Nanga uliangalia.
Ila ninamwangalia sana ni nani huyu nani? Sasa hivi Simoni akicheza cheza. Juma Abduli sijui ndio.
Juma Abduli.
Ni Juma Abduli ile? Ndio namuonaga akicheza cheza. Lakini sio mara zote. Sasa hivi naona achezi chezi sana. Ndio kaja huyo boxer.
Wanachukua nafasi. Kwa ndio boxer akachukua nafasi.
Huyo boxer sijawahi kumuona. Ni mgeni. Ni mgeni.
Ametoka team B kapandishwa.
Sijawahi muona.
Basi tafuta muda wako. Na kwa ujumla wachezaji wa sasa hivi unawazungumziaje kwa ujumla ukilinganisha na wakati wenu?
Mimi naweza kusema kwamba wachezaji wa sasa hivi hawajitambui tu. Umeelewa eh? Wangekuwa wanajitambua wangefika mbali. Kwa sababu sasa hivi mianya ya kusafiri ni mingi. Umeelewa, wafadhili ni wengi. Wanapata pesa wao wenyewe binafsi pia wanapata pesa ambayo pia unaweza kusafiri. Maana miaka ya nyuma mtu ulikuwa unasafiri kwa shida. Ukipata hiyo nafasi ya kusafiri, unasafiri kwa shida. Lakini sasa hivi ni rahisi. Huzuiwi. Yaani ukiambiwa tu umepata timu basi ni rahisi kusafiri. Alafu sasa hivi tena kuna nani masponsa, sio? Inakuwa rahisi yani kupata nafasi. Ila sasa tatizo ni kwamba hawajitambui.
Sawa.
Lakini wangekuwa wanajitambua ni wachezaji tu wazuri.
Na tukiachana na wachezaji, tuzungumzie soka ya Tanzania kwa ujumla. Kwa sasa hivi unaionaje kulinganisha na wakati wenu?
Unajua wakati ule watu walikuwa wanacheza jihadi sana. Sasa hivi watu wanachezea biashara zaidi. Kwa hiyo utofauti wake ninaona ndio huo. Lakini wangekuwa ni wanacheza na wenyewe kwamba sasa hivi tunacheza kwamba ni kazi, tucheze jihadi kama wakati ule wangefika mbali zaidi, kwa sababu nafasi za kufika mbali wanazo kwa sasa hivi. No, tofauti na miaka ile.
Naam, Kasongo Athumani, muda unatupa mkono. Lazima tuheshimu swala la muda kidogo. Kwa sasa hivi uko wapi na unafanya nini? Labda tu watu wajue hilo labda. Wengi wa staff wa mpira ni walimu, viongozi. Unaona kama kijana Wilfred Kidao ni katibu wa TFF. Na wengi wengi ni makocha. Na wewe bwana, mfanya biashara mkubwa.
hata mimi Hapana. Hata mimi ni nani, ni mwalimu wa mpira, lakini sijapata hizo nafasi ya kufundisha kwa sababu timu zetu hizi bwana, hasa tunazopata bahati ni za ligi ya chini.
Ndio.
Umenielewa? Sasa haya madaraja ya chini yana changamoto nyingi. Hakuna hela. Halafu wewe ukishazifundisha ile timu unajikuta kama wewe ndio kiongozi sasa na wewe utoe hela.
Kwa hiyo hapo kidogo panakuwa tena. Ninachofanya tu sasa hivi nafanya mambo yangu tu. Nikiwa na nafasi naweza kufundisha mpira. Nikiwa sina nafasi nafanya mambo yangu. Ndio ilivyo.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani kaka yetu Issa Athman. Siku za mwisho za uhai wake alikuwa mtumishi mzuri sana wa Mungu. Alikuwa Bilali wa msikiti Afrika Kusini.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
We katika swala la ibada huko hali ikoje?
Tunaelekea huko.
Inshallah khair.
Tumuombe Mungu.
Na mlikuwa na Kasongo Athumani Mgaya, fullback wa zamani wa kulia wa klabu ya Simba Dar es Salaam, Sigara hali kadhalika ya Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania, ambaye kwa sasa amepumzika mpira na anafanya mambo yake mengine pamoja na kufundisha mpira katika klabu ya
Ninayofundisha Abajalo.
Abajalo ya Sinza, huko yuko na mzee King Kibadeni, huyo ndo mwalimu mkuu na mlezi wa timu.
King Kibadeni. Na alikuwa mwalimu wangu.
Kwa sasa hivi na Mwalimu wako katika klabu ya Simba.
Alikuwa mwalimu wangu.
Naam, namna hiyo. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko. Nikirejea katika awamu ya pili ya Sports kama ilivyo kawaida, nitamwagika hapa na jopo langu la wachambuzi kujadili mambo mbalimbali ikiwemo ni pamoja na yale ambayo aliyazungumza Kasongo Athumani bila shaka. Naitwa Mahmud bin Zuberi, ni Sports AM. Sasa hivi baada ya kuachana na Kasongo Athumani Mgaya, Kasongo Athumani mwenye mvua Mgaya, kijana mzaliwa wa Muheza mkoani Tanga alikuja kuiga katika soka ya Tanzania na klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Namzungumzia mshindi wa medali ya fedha ya kombe la CAF mwaka 1993 na mshindi wa kombe la Challenge 1994 ambaye kwa sasa hivi ni mwalimu wa klabu ya Abajalo ya Sinza. Tunaingia katika awamu ya pili ya Sports AM, na kama ilivyo kawaida nitaanza kuhabarisha yale yaliyonifikia katika meza yangu hapa. Shukrani kwake Gift Macha, mtayarishaji wa haya yote. Simba ya Tanzania imepangwa katika kundi D ligi ya mabingwa Afrika pamoja na klabu ya JS Saoura ya Algeria, AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na El Ahly ya Misri katika draw iliyofanyika jana mjini Cairo. Kundi A linalokutanisha timu za Lobi Star ya Nigeria, Wydad Casablanca ya Morocco, ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Na kundi B inaundwa na timu za FC Platinum ya Zimbabwe, Horoya AC ya Guinea, Esperance ya Tunisia, Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Wakati kundi C limezikutanisha Ismailia ya Misri, CS Constantine ya Algeria, Club Africain ya Tunisia na TP Mazembe ya DRC. Mechi za hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Afrika zitaanza Januari 11 mwakani na hadi na kufikia tamati Machi 17, ambapo draw ya robo finali itafanyika Machi 23 mwakani. Simba wataanzia nyumbani Januari 11 dhidi ya JS Saoura, timu mpya ya mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Thomas Ulimwengu, kabla ya kusafiri kuwafuata AS Vita Januari 18 mjini Kinshasa na baadaye El Ahly Februari 1 mjini Cairo kukamilisha mechi za mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili itaanzia nyumbani Februari 12 dhidi ya El Ahly mjini Dar es Salaam kabla ya kusafiri kuwafuata JS Saoura nchini Algeria Machi 8 na kurejea nyumbani kumalizia na AS Vita Machi 15 mwakani 2019. Katika kombe la shirikisho, timu za Afrika Mashariki, Gor Mahia ya Kenya, Vipers na KCC za Uganda zimepangiwa kuwania kuingia kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo. Gor Mahia itamenyana na New Star ya Kameruni, Vipers na CS Sfaxien ya Tunisia, KCCA na AS Otoho ya Congo. El Hilal ya Sudani wao watamenyana na wanasekafa wenzao Mukura Victory ya Rwanda. Mechi nyingine, beki Mtanzania Hassan Kessy timu yake Nkana FC itamenyana na FC San Pedro ya Ivory Coast, wakati Zamalek itamenyana na wapinzani wao wa kaskazini mwa Afrika Ittihad Tanga ya Morocco. Mabingwa watetezi Raja Casablanca wao watamenyana na African Stars ya Namibia, wakati Coton Sports ya Kameruni itamenyana na vigogo wenzao wa Afrika Magharibi Asante Kotoko ya Ghana. Zesco United team ya Zambia hii itamenyana na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, wakati Stade Malien ya Mali itamenyana na Petro Atletico ya Angola katika mechi nyingine ya kuwania kuingia hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2018 2019. Na ligi kuu ya soka Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi sita kuchezwa kwenye viwanja mbalimbali. Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Azam FC uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro, Mbeya City wakiwa wenyeji wa Yanga uwanja wa Sokoine mjini Mbeya, na Simba wakiwa wenyeji wa Singida United uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Mechi nyingine za leo, Lipuli FC wataikaribisha Ndanda uwanja wa Samora mjini Iringa, African Lyon watakuwa wenyeji wa Mwadui uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha, na Ruvu Shooting FC watawakaribisha Biashara United ya Mara uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani.
Na hiyo ni baada ya jana timu ya Kagera Sugar kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, bao pekee la mshambuliaji Omar Dagashenko dakika 45 uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Kagera inayofundishwa na nahodha wa zamani wa Tanzania Mecky Maxime inafikisha pointi 24 baada ya kucheza mechi 17 na kupanda hadi nafasi ya 5 kutoka 11 kwenye msimamo wa ligi kuu. Mechi nyingine za jana, bao la dakika ya 90 la Hafidhi Musa lilinusuru Stand United kulala nyumbani mbele ya Alliance ya Mwanza iliyotangulia kwa bao la Dickson Mbundo dakika 24 na kupata sare ya 1-1 uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Naye David Mwasa aliifungia bao dakika 90 ikinusurika kuchapwa na KMC iliyotangulia kwa bao la Emmanuel Mvuyekure dakika 45 na Ushei, nazo zikitoka sare ya 1-1 uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Mchezo mwingine wa ligi kuu jana, wenyeji Tanzania Prison walazimika sare ya 0-0 na Coastal Union uwanja wa Sokoine mjini Mbeya, wakicheza kwa mara ya kwanza tangu wamfukuze kocha wao Mohamed Abdallah Bares. Na kwa sasa hivi na jana timu iliongozwa na kocha msaidizi Ismail Ado. Naye kiungo wa kimataifa wa Tanzania Himid Mao Mkami, timu yake Petro Jet jana ilichapa goli 2-0 na Zamalek katika mchezo wa ligi kuu ya Misri uliofanyika uwanja wa Petro Sport mjini Cairo. Petro Jet anabaki nafasi ya 17 akiwa na pointi zao 15 bado katika mechi 18 katika ligi ya timu 18, wakati Zamalek inafikisha pointi zake 38 bado katika mechi 15 na kuendelea kuongoza ligi hiyo. Ismailia ndio inayoshika mkia katika ligi ya Misri ikiwa na pointi 13 bado katika mechi 13 pia. Ni hayo niliyofanikiwa kukukusanyia hii leo katika Sports AM ya Desemba 29 mwaka 2018, tukiwa tumebakiza takriban siku tatu tukamilishe mwaka 2018, moja kati ya miaka ya kihistoria kabisa hapa nchini Tanzania. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuvuke salama katika siku chache zilizobakia, maana ni parefu hapa. Naam, kwa sasa ni vyema nikageuza meza yangu hii kuwageukia wachambuzi wangu kwa ajili ya mijadala mbalimbali tulionayo hapa mezani. Kikubwa tukianza na Ligi ya Mabingwa Afrika. Baada ya draw iliyopangwa jana mjini Cairo, Misri. Sasa tunafahamu timu ya Simba Sports Club, wafalme wa rekodi nzuri hawa katika michuano ya Afrika kwetu Tanzania, watacheza na timu gani katika hatua hii ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo Tanzania inarudi baada ya miaka 15 kufuatia mara ya mwisho kufika kwenye hatua hii mwaka 2003. Wakati huo wengi kati ya wenzetu tulionao kazini bado wanafunzi wa shule mbalimbali. Habari zenu ndugu zangu.
Shukuru.
Wengi kati ya wenzetu ni wanafunzi wa shule mbalimbali mwaka 2003. Ndio.
Sawa.
2003.
Mwaka 2003 kama sikosei, Anuari Mkama.
Wewe kusema.
Au rafiki yangu Gifti 2003 alikuwa form 2 anaitafuta. Pascal 2003. Marefu sana. Naam, katika draw iliyofanyika jana, Simba Sports Club iliwakilishwa na kaimu rais wake Salum Abdallah Try Again, kama unavyoweza kumuona hapa. Alikuwa ni kaimu rais wakati huo. Kwa sasa hivi katika uongozi mpya nafasi yake ni ipi sijui. Najua mwenyekiti wa bodi sasa hivi ni Swedi Nkwabi. Jana alikuwepo pale, amewakilisha timu vizuri. Simba wanajua mambo yao wao wenyewe, lakini ni vyema tukaanzia kwenye hii michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Nianze kwa kutambulisha jopo langu la wachambuzi wangu. Naanzia mkono kushoto pale kwa Ramadhani Mbwaduke. Habari yako bwana Ramadhani?
Nzuri bwana.
Kwema?
Kwema, Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Safi safi safi.
Kabisa.
Kabisa.
Hebu kohoa kama mwenye nyumba. Mwenye nyumba anakohoa.
Acha mambo yako bwana.
Mwenye nyumba anakohoa bwana Mgaya.
Sijui bwana.
Kuna mwenye nyumba namna hizi mbili. Na mwenye nyumba wa wapangaji, afu na mwenye nyumba baba mwenye nyumba. Huyo ikitokea kama ndo msalani umekwenda umegonga hivi ndani yupo.
Ukisikia hivyo unakimbia kabisa ile eneo ile akitoka sione wewe.
Kodi sije.
Kutazama wewe nani unaniambia mimi niko chooni? Sasa mzee mimi nilijua kama uko wewe. Na chooni utaingiaje bila hodi? Unaniambia chooni. Shida sana.
Kodi itapanda hiyo.
Chooni kugonga ndo ustaarabu. Sasa unagonga kama ujue kama kuna mtu. Sasa akitoka kikuta pale unanigongea niko chooni. Naam, ndugu zangu, habari zenu?
Salama salama salama.
Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Simba imepangwa kundi D pamoja na JS Saoura ya Algeria, AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC huko na El Ahly ya Misri katika ligi ya mabingwa Afrika. Mara ya mwisho nadhani Simba na El Ahly sio ndo ile ya mwaka 80 na ngapi ile jamani, Simba na El Ahly si ndo ile ya nani ya 80 ya
85 ya Mtemi Ramadhani na wenzake.
Ndio hiyo.
Hawajakutana hapa katikati.
Ndio tunaulizana maana ya mambo rekodi ni kukuulia lini umecheza Simba na maana baada hapo Simba imecheza na timu zote za Misri, imecheza na Zamalek, imecheza na nani?
Al-Kubra.
Yanga ndio imecheza na Al Ahly, imecheza na Mea, imecheza na Ismailia Simba, imecheza na wale wengine nani? Haras Hudud. Imecheza kuna nyingine timu nyingine imecheza nao Simba ile ya Misri ile waliifunga ikawafunga. Ala Simba ndo walipigwa 4. Ikawa tatu. Kuna timu nyingine iliitwa Hapana, Mehla 74.
Al-Kubra.
Kuna timu ilikuwa inaitwa sijui kuna timu moja bwana, ndio hivyo sababu watu wengi kwa wanafunzi wa shule wakati huo hawakumbuke ya mambo. Kuna timu kwenda sijui nini timu nyingine ya Waarabu ilikuwa ya Misri. Bwana Sio Ismailia, Ismailia ameshaitaja.
Ismailia. Ismailia shaitaja.
Kuna timu nyingine
Arab Contractors.
Arab Contractors
walicheza na Simba
pia washawahi kucheza.
Washacheza hii miaka hii ya katikati. Hasa katika hizo timu za Contractors kuna timu nyingine nafikiria mambo ya Contractor iliyocheza nao Simba bwana Mgao miaka hii hapa katikati hapa 2000 hapa. Kuna timu moja ilicheza nao Simba, achana na hii
tutaikumbuka.
Tutaikumbuka sawa.
Kwa hiyo haijacheza na National
Nadhani kwa Ahli kama tutakuwa tuko sahihi.
Mara ya mwisho Simba kwenda kaskazini acheza na nani? Mara ya mwisho hivi karibuni.
Hilo jina linakuja afu linaondoka.
Algeria.
Simba mara mwisho kutoka nje?
Amecheza na Algeria.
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 Wale nani wale sio nani wale nani wale?
Alger.
Sio Alger.
Au Sfaxien.
Si ile goli la Okwi.
Sfaxien.
Sio Sfaxien, sio.
Setif.
Setif, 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 yeah, Setif.
Setif ndo safari yao ya mwisho. Na walifanya vizuri sana maana hapa walishinda goli 2-0. Kule wakaenda wakapigwa 3-1. Goli la Okwi dakika ya mwisho pembeni kulia nainua hivi.
Yeah.
Yule mwanaume bwana waseme wamekuja mapro wengi. Kusema kweli Okwi ni mtu ambaye ame maintain.
ame maintain
Tutaikumbuka ilikuwa Al-Maklun.
Makrun.
Kumbuka hiyo timu Ushakumbuka eh?
Al-Makrun.
Makulun si Makulun, tutakumbuka baadaye. Gift atafanya hiyo kazi, atapekua pekua kwenye Google Gift atatupa jibu sawa sawa. Simba ilicheza na hiyo timu miaka ya katikati ya 2000. Naam, sasa katika hii draw ndo hii ndio mjadala wetu mkubwa leo. Nianzie hapo, nianzie kidogo na wewe mwenyewe bwana Ramadhani Mbwaduke. Hili ni kundi la aina gani? Kitathmini ya kitaalam kabisa, usiangalie jina, tuzungumzie timu na status yake.
Ili kundi kama ilivyo makundi mengine katika hatua hii kwa ujumla, kwanza hakuna kundi rahisi. Timu zote ziko katika kiwango cha juu na ndio maana zimefikia hatua hii. Lakini kwa maana ya kundi hili ambapo unakuta Al Ahly, unakuta AS Vita na wale jamaa JS nani wa Algeria.
Saoura.
Ni zito kwa sababu hii Al Ahly yenyewe kwanza ndio ambayo katika Afrika inashikilia rekodi ya kuchukua ile kombe. Imeshachukua mara 8. Lakini ni timu ambayo wenyewe wanaita a team of the country, club of the country, of the century. Washachukua kule Misri kwenyewe kule katika miaka 60 walioshiriki washachukua mara 40. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo karibu 3 quarter ya ubingwa wa Misri wao ndo wanao. Umeona eh? Lakini sio hilo tu. Dunia nzima klabu zinazoongoza kwa kuchukua makombe ya kimataifa baada ya Real Madrid inayofuatia Al Ahly yenyewe na makombe 24 yale ya kimataifa. Hapa tunazungumzia kwa sababu wale wanashiriki mpaka michuano ya Afro Asian Cup, kuna hizi Super Cup za Afrika, kuna hii Champions League na vitu kama hivyo. Wao ni timu ya 24 timu ya pili duniani baada ya Real Madrid. Haifuatii Barcelona, haifuatii Man U, inafuatia Al Ahly. Sasa hii ndio timu ambayo ipo katika kundi la Simba. Kwa Afrika Kwa ubora sasa hivi kwa ranking za CAF ni timu ya pili baada ya TP Mazembe. AS Vita ni timu ya
Usiwatishe sana Simba bwana. Yanga pamoja na wote, Yanga aliipiga tu hapa Taifa. Alikuwa amkiza eh? Alikuwa amsikiza eh?
Yeah.
Usiwatishe sana kina Kasongo.
Kimsingi ano hatuwatishi kimsingi
Endelea bwana.
ili Simba wajiandae vizuri kwa sababu Simba yenyewe iko kwenye fomu. Kwa sababu kinachocheza uwanjani sio historia wala hizi mbwembwe zinazozielezea kuhusu klabu, lakini si vibaya kuzijua wapinzani. Kwa hiyo Al Ahly ni ya pili Afrika kwa sasa tunapozungumza kwa points. Alafu AS Vita ni ya 11 na pointi 29. Al Ahly na pointi 66, amini 64 baada ya TP Mazembe. Labda mwingine atajiuliza hizi pointi zinapatikana vipi? Kwa kawaida katika CAF ranking wanaangalia miaka 5 iliyopita. Timu ikichukua ubingwa inachukua pointi 5. Ikifika finali pointi 4. Ikiwa nafasi ya tatu pointi 3. Ikiwa pointi ya timu ya 4 pointi 2. Kwenye makundi pale pointi 1 1. Alafu anachofanya sasa kwa kuanzia mwaka 2003 ni pointi 1, 2014 pointi 2, 2015 pointi 3, zile ndo ranking. Kwa hiyo unachukua hizi points unazidisha kwa mwaka husika, unazicollect, unajumlisha. Katika mtindo huo anaongoza TP Mazembe, ya pili Al Ahly. Katika mtindo huo AS Vita ni ya 11 Afrika. AS Vita pia ishawahi kuchukua ubingwa wa Afrika mwaka 73. Ni timu ambayo kwa Kongo ndio iko Dar es Salaam ya Kongo. Maana iko Kinshasa. Tofauti na Mazembe iko kule Lubumbashi. Kwa hiyo ni sio timu ya kitoto. Ukija hawa wa Algeria kina Thomas Ulimwengu nao hivyo hivyo, Algeria ni miongoni mwa timu ambazo kwenye coefficient ranking za CAF ipo juu. Kwa hiyo tunataka kuonyesha kwamba ili kundi sio rahisi rahisi, sio la kimchezo mchezo. Uzuri wake ni kundi ambalo Simba wanaingia wakiwa vizuri mno. Tumewaona wametoka wamempiga mtu goli 8 katika preliminary, wamewapiga wanani wale Eswatini. Wametoka wamempiga Nkana ambao nao wameshiba haswa kwa sababu wanadhaminiwa na mgodi wa Mopani. Mambo ya pesa wako vizuri mno. Nkana na ni wazoefu michuano hii. Wamepigwa na sasa Simba wako katika kiwango kizuri kabisa, wanaingia kwenye kundi ambalo kwa ufupi litakuwa tamu mno. Kwa tutarajie mazuri kutoka kwa wawakilishi wetu. I believe na wapenda soka tutaburudika vya kutosha kupitia kundi hili.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke, umeufungua vizuri sana huu mjadala, ingawa unaogopesha mno bwana.
No.
Walipigwa hapa na Yanga hapa mapema tu amesikiza.
Si ndio hivyo, soka haina history uwanjani.
Walipigwa hapo wakapaki basi, unakumbuka?
Yeah.
Ila siku zinaenda kwa kasi sana. Yanga ile ndo hii ambayo inaishi sasa hivi. Mgaya, Uwezekano wa Simba kwenda robo finali kutoka hili kundi, wewe unauonaje?
Naam. Namalizia alipoishia Mbwaduke. Mbwaduke amesema kwamba makundi yote hauwezi kusema kundi lipi ni rahisi kuliko lingine, lakini pia kuangalia kwa viwango sasa vya timu moja moja na uwezo wa timu moja moja, kwamba amesema pia mpira unachezwa uwanjani. Kwa hali ilivyo, kwa ubora wa Simba na hizi timu nyingine, uwezekano wa kwenda upo. Na unawezekana kwa nini? Unawezekana kama Simba itacheza kama ilivyocheza mechi zake mbili za kwanza zilizopita, lakini pia kikosi kitakuwa na mwendelezo mzuri wa hapa kinachofanya sasa na kinachoendelea. Ukiziangalia hizi timu kama alivyozielezea Rama, ni kwamba zina historia ambayo huwezi ukaikataa. Unazungumzia Al Ahly, unazungumzia AS Vita na Saoura. Lakini pia usisahau kwamba katika hizo hizo historia zake kwamba kuna timu ambayo nayo ina historia, Simba nayo ina historia katika hii michuano. Umetoka kuzungumza na Kasongo hapa muda sio mrefu. Simba ina historia, imecheza mpaka nusu fainali ya mwaka 74, tunajua. Imekuja imecheza na akina Kasongo mwaka 93, imeingia 2003 kwenye hizo makundi. Kwa hiyo inarudi tena baada ya kujipanga. Na bahati nzuri wote tunajua Simba alhamdulillah mambo yake si haba. Kwa hiyo unapotaka kuzungumzia kufanya vizuri unaangalia vitu vingi. Kwanza maandalizi yake mpaka kunaingia uwanjani. Kwa hiyo Simba haiwezi kushindwa kufanya maandalizi ya kuifikisha kwenye robo finali. Na yenyewe ukiwasikiliza viongozi wao, ukisikiliza mtu ambaye amefanya uwekezaji pale, huku ndo alikokuwa analilia wakacheze. Kwa hiyo kama walikuwa analilia huku, mimi naamini walijipanga. Na Mungu ameweka dua zake pale, Simba ako kwenye makundi. Kwa hiyo ukiangalia mimi tukija kwenye mambo ya kiufundi zaidi, bado Simba ina nafasi. Kwa sababu ina nafasi kwa nini? Kwa sababu inajua vita ambayo itapigana sio vita ya kitoto. Kwa hiyo kama sio vita ya kitoto, maana yake imejipanga kufika mbali. Na kama imejipanga kwa nini? Kwa wachezaji. Kwa viwango vya wachezaji Simba bado tunakubaliana wote hapa, wachezaji wake wako kwenye viwango vya juu.
Ni bahati mbaya sasa hivi pengine haiongozi ligi, maana watu wanasema lakini kuna mtu anaongoza, sawa, lakini bado Simba mwendelezo aliochukua ubingwa mpaka sasa hivi kwenye kikosi chake ni timu ambayo unaona udhaifu, lakini ni udhaifu mdogo ambayo unaweza kurekebishwa, kwa maana kama kikosi bado wenyewe wanasema kipana, ni kweli, lakini kwa kocha mimi naona anaelewa tumeingia kwenye michuano hii tunahitaji nini, anajua. Kwa hiyo kwangu mimi naiona bado nafasi ya robo finali ni nzuri, na hasa itakapocheza umetoa mfano wa National Al Ahly hapa imekuja ikacheza na Yanga, Yanga ikapata ushindi wakati fulani, ni kweli. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitawashinda kwamba Simba umemtisha, umemwambia bwana asiwatisha wakina Kasongo na wapenzi wote wa Simba hapa kwa kutoa historia. Historia ipo, lakini tumeona kwenye Madrid nani wanafungika, ni timu ambazo ukijipanga unafunga. Kwa hiyo Simba hata baada ya ile draw ya jana, na kocha nadhani mpaka jana ile usiku alikuwa anahangaika na siku hizi mitandao iko nje, na yeye akawa anajua sasa timu hii inacheza nayo iko hivi na iko hivi. Kwa hiyo amejipanga. Kwangu mimi naona kabisa ni kundi ambalo litakuwa balance, yani liko la uwiano, na Simba wanaweza kupenya pale wakacheza robo finali bila matatizo yoyote.
Asante sana Mgaya Kingoba. Anuari Mkama, vipi rafiki yangu?
Naam.
Mambo vipi Anuari?
Safi, safi, safi.
Kwa mtazamo wako Anuari, ni tunazungumzia Simba kutoboa kwenye likundi kwenda robo finali. Ni timu zipi tishio kwa Simba kama hizi timu, yani ukiangalia uwiano ili group unasema ili Simba apate nafasi hapa, Simba anaweza akaenda labda na fulani, lakini ili aende na fulani lazima apambane against fulani na fulani. Timu zipi tishio? Yani timu ipi inatishia nafasi ya Simba? I mean, niweke swali langu vizuri. Tunataka Simba iwe miongoni mwa timu mbili za kwenda. Nani mtibuaji katika hizi timu mbili nyingine?
Kwanza kutoboa ama kupita kwa Simba ni ngumu.
Nini?
Ni ngumu. Ni ngumu. Ngumu kwa sababu Wananizomea na waona.
wanakuzomea wale. Uliposema ngumu na unajua
Lazima tuzungumze ukweli kwa sababu gani? Unajua Rama alitupa muktasari mzuri sana mwanzoni na ameelezea historia ya hizi klabu. Na michuano ya klabu bingwa ya Afrika ina timu zake kama ilivyo hata klabu bingwa ya Ulaya. Tunazungumza na timu ambazo zimecheza fainali zilizopita zote. AS Vita imecheza fainali ya kombe la shirikisho, kumbuka. Al Ahly imecheza fainali Al Ahly.
Al Ahly. Al Ahly.
National. Imecheza fainali ya klabu bingwa ya Afrika iliyopita na Esperance. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba tupo katika kundi ambalo la watu ambao wamecheza fainali zilizopita zote na wenye uchungu wa kutafuta ubingwa katika michuano hii. Kwa hiyo hili ni kundi sio rahisi, ni kundi gumu sana. Na Simba kupita, mtu ambaye anaweza pia kaamua mwingine hapa ni huyu Saura ambaye
Mimi ni samani kidogo, sina lengo la kuinterfere mazungumzo kwa sababu nakuweke sawa. Mwaka 2003 Simba alivyoenda group stage alikuwa na Ismailia, alikuwa na Enyimba, alikuwa na ASEC. ASEC kawa mabingwa zamani wa Afrika by that time. Lakini Simba alimaliza mbele ya ASEC akiwa na point 7 za kushinda mechi mbili kudraw moja. ASEC alimaliza na point 4. Kwa vigezo hivyo ukirudi kule mwaka 2003 tunaona hata sasa hivi si vya kukwamisha, si vya kutukatisha tamaa.
Hapana, unajua ASEC kusema kweli kipindi kile kama unakumbuka pia yani ni kama walikuwa wamedrop kiasi fulani. Yaani nataka nikwambie kitu kimoja, hizi timu
Ina maana Tanzania akifanyaga vizuri basi wanakuwa wamekutana na watu wachovu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Simba kwa sababu Hapana, ngoja nikwambie hata kumaliza Simba.
Kwa Tankana hii mtasema ilikuwa imedrop. Na ile Zamalek pia ilikuwa pia imedrop.
Ngoja basi naomba niongee.
No.
Hata kumaliza nafasi.
Si hivyo, kwa sababu gani unajua? Tunazungumza alipopita
Ulisema unajua umesema ni mabingwa walikuwa wa zamani.
Alipopita Simba mwaka 2003 alimtoa Zamalek ambaye wakati alikuwa ni bingwa wa Afrika.
Ni bingwa mtetezi, Bingwa mtetezi.
Alimtoa Zamalek. Sawa bwana. Pamoja na fitna zote za Waarabu ambazo kweli wanazo. Kwa hiyo Simba ambayo ilimtoa bingwa wakati huo ishinde vipi kumbiti bingwa wa zamani?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja vizuri.
Samahani kwa hii challenge.
Lazima tukubali kwanza, tusiweke urahisi wepesi kirahisi tu katika mazingira ambayo unajua mpira ni mpira wa mahesabu. Na mahesabu ametaja Rama na mazingira tunayaona. Kwa lazima tukubali kwamba tunapoenda sio kurahisi, ni kugumu. Katika mazingira hayo ambayo nayaona ni kwamba timu ambayo pengine mimi nahisi Simba anaweza akapata matokeo ni kwa jina Al Ahly.
JS Saoura.
Hapa Saura ni kawaida. Sasa Saura Simba atapata matokeo. Mimi naamini katika hawa, hata nyumbani tena ugenini, katika hawa manguli wawili, hawa wawili AS Vita na Al Ahly.
Tena hata nyumbani na ugenini.
Hapa ndo kuna shughuli Al Ahly.
Al Ahly. Sema Ahli. Sema ah.
Aseme national tu.
Ne, haya.
Sawa, kwa national. Unaona? Kwa hiyo katika hizi timu mbili unaona hapa kuna shughuli pevu sana. Na pengine Simba naona anaweza akapata matokeo kwa mazingira kujuana, kufahamiana, pengine kwa AS Vita. Kwa mazingira tunafahamu ya ugumu wa kucheza Misri. Ugumu wa kucheza Misri pagumu sana pale.
Lakini Simba Misri waga hapatagi shida.
Simba.
Tumeona juzi ameenda amecheza na Al Masry. Au umesahau?
Nakumbuka.
Yes.
Nakumbuka.
Ndio.
Bado kidogo tu ule Mwarabu atolewe pale.
Nakumbuka.
Na ndio Simba ile akina Mavugo na Kichuya ndio striker.
Mpaka dakika 87. Mpaka dakika 87 ndo Balalika.
Sasa leo niambie kuna
Lakini hawa tunazungumza national, hawa tunazungumza national. Unaona? Kwa hiyo mimi point yangu ni kwamba si kundi rahisi, ni kundi ambalo Simba, bahati nzuri ni kwamba hizi timu zote zinafahamika. Na ni rahisi kuwasoma. Pengine angepangiwa na timu ile ya Guinea Horoya ama pengine angepangiwa na ile timu ya Nigeria ingekuwa ngumu, lakini hawa wote ni timu ambazo zinafahamika, ni timu ambazo Patrick Aussems na benchi lake la ufundi wanaweza kawaangalia wakawasoma vizuri. Lakini bado naona kwa sababu kuna ongezeko la wachezaji, wanaweza Simba kuongeza wachezaji na naamini kwa sheria, si ndio?
Ndio.
Simba kuna mapengo inabidi wayaweke, wajaze. Naamini Coulibaly sawa, lakini kuna nafasi ambazo lazima pale katika nafasi ya ushambuliaji waangalie.
Sishaingia zana Coulibaly bwana.
Tumeona kidogo kuna changamoto pale katika nafasi ya ushambuliaji, kitu ambacho Simba inabidi wafanye, lakini si kundi rahisi. Na hata jana kama ulivyokuwa unaangalia katika zile draw, yule fundi wa Misri wa mwaka 90 kiungo ambaye alikuwa anashiriki pale, kwa haraka haraka tu akasema wanapita watu wawili AS Vita na National, lakini yeye amezungumza kwa ukubwa hizi club, lote linaweza likatokea, japo ni kwamba lazima tukiri kwamba hili si kundi jepesi, ni kundi gumu.
Lakini Anwar, Ramadhan na Mgaya, mnajua Misri sasa hivi wanaziogopa timu za Tanzania, wana katika timu underdog Misri wanaziogopa timu za Tanzania kwa sababu walibakia wa Misri walishaga jua kwamba kuna timu ni mshindani Simba, alafu kuna timu wakipangiwa nao walikuwa wanasherekea Yanga, lakini walichokwenda kukifanya Yanga 2 times mara mbili mfululizo zilizopita kule. Sasa hata ukiangalia mimi naamini kuna namna wenyewe wanafanyaga Cairo, kuna namna wao wanafanya katika hizi draw za raundi ya awali wapate weak opponents. Sasa hivi wameacha kutufuata. I believe that kwamba tangu tu ndio angalieni sasa hivi hatupeleki kule katika hizi preliminary rounds.
Yeah.
Preliminary.
Washaogopa kabisa mara mbili. Hii draw ya makundi haina ujanja. Inapangwa. Sivyo? Na nataka nikushawishi ama niwashawishini kwamba wale wa Misri pia wanaiogopa Simba na Tanzania kwa ujumla.
Naam.
Mahmud, unaweza kuendelea.
Yeyote anajisikia.
Kama unavyosema ni kweli Mahmudu kwamba katika siku za karibuni timu zetu za Tanzania zinapocheza Misri zinapata angalau matokeo tofauti ni pengine na miaka ya nyuma ambayo tulikuwa karibu. Ukishapangwa na Misri uwanja shamba la bibi pale unajua unapigwa 5, ukienda kule au unajitahidi hapa unapigwa 1-0, ukienda kule 5, mchezo umeisha. Kwa hiyo unachosema ni sahihi kwamba kuna hiyo dhana imewaingia watu wa Misri kwamba klabu za Tanzania na mpira wake pengine kuna kitu kimebadilika. Na unavyosema ni sahihi kwamba yanayotokea tukicheza Misri sasa hivi ni tofauti, kwamba tulikuwa tunapata matokeo ambayo hayaridhishi, lakini katika miaka karibuni matokeo yetu yamekwenda yanaridhisha. Lakini pia kwa kuongezea aliposema na Noari na ulivyosema wewe kwamba Misri haiwezi pia kuzichukulia timu za Tanzania kama ndo vibonde vya kupitia tu. Anasema Anuari ni kweli anachokiangalia mizania ile ilivyolala, kwamba anaona mizania kidogo inatuelemea kweli kwa sababu ya sababu nyingi nyingi tu, uwezo wa timu zetu, uwekezaji na nini, na wenzetu tukishaingia hatua kama hizi, Waarabu ndo wanaanza kuongelea hizo bilioni zilizokuwa mbele huko, wanaziangalia kwa uchungu zaidi. Kwa hiyo hiyo yote pia inatishia kwenye uwezo wa timu yetu, lakini kama kwa timu moja moja na kucheza uwanjani kama alivyosema Rama, ni kwamba bado tuna uwezo wa kupambana nazo. Yaani uwezo wa kusimama na kupimana navyo ubavu upo mkubwa tu, lakini kwa kuangalia wenzetu walivyojipanga miaka hii, walivyofanya vizuri, ndio maana Anuari anapata shida kuona kwamba tunaweza kuwa sisi tukaliona kwamba Simba asiwezi kufika robo finali. Lakini bado mimi naona kwamba kwa karata zetu tukicheza bado tunaweza kupambana, ubavu wa kupambana nazo hizi timu upo kubwa tu.
Kwa kuongezea,
Ndio.
soka ni takwimu na zinazungumza ukweli na ni mchezo wa uwanjani. Tusijidanganye kisaikolojia kwamba hawa wenzetu, turudia Anwar anachosema ni sahihi ili kusudi maandalizi yetu yawe mazuri zaidi. Unazungumzia Simba ambayo baada ya miaka 15 ndio inaingia group stage, iko katika kundi ambalo kuna timu msimu tu uliopita ilicheza fainali, mechi ya kwanza imempiga mtu 3, mechi ya pili ikageuziwa kibao na Esperance. Ndio tunacheza nayo hiyo. Ni timu ambayo wachezaji wake wakienda Ulaya wanaenda moja kwa moja timu kubwa.
Kuna kamchezaji mmoja hapo na miaka 20, nimemsahau jina kidogo. Alikuwa anatakiwa na Ajax ambaye inashiriki Champions League katika msimu huu.
Ulaya.
Alikuwa anatakiwa na Hoffenheim ya German, atakiwa na FC Basel kule alikotoka Salah.
German. Uswisi.
Kakataa kule, yuko Al Ahly. Yaani unazungumzia timu ya namna hii. Kwa hiyo tusidanganye kwamba hili unajua historia, soka haichezi historia. Tunacheza uwanjani. Ni Simba ambayo mwaka 2003 ndo mara ya mwisho kushiriki stage hii. Sasa mwaka huu imeingia, afu tusidanganye kwamba sasa ita no. Kwanza tujue hawa jamaa wakali. Tusichukulie vibonde kama kawaida yetu tunacheza mpira kwa mdomoni. Hawa wakali. Plan B kwa kujijua kwamba ni underdog na wao ndio kitakachoangusha na ni advantage sasa kwa Simba. AS Vita nimekuambia hapa katika Afrika ni ya 11 katika rankings za miaka 5. Al Ahly ya pili.
Takwimu tu lakini hizo.
Si ndio maana nakwambia sasa hizo takwimu hizo zinatokana na uwanjani.
Kaka, Kuna watu wanakuja na AA tupu kuwapa kazi kufanya sifuri.
Ndio maana nasisitiza. Ndio maana nasisitiza uwanjani ndio panazungumza. Umeona eh? Kwa hiyo historia, takwimu zote zinaweza zisiwe na nafasi. Lakini mpira saikolojia. Hii hatua tulofikia na kuhakikishia amna timu kibonde. Kuanzia Simba, kuanzia wale wengine, kuanzia timu yoyote iliyoingia hatua hii. Kwa hiyo sasa maandalizi kisaikolojia.
Naombeni mniambie kitu kimoja. Katika hizi timu tatu, timu ipi inaweza ikapata angalau pointi moja hapa uwanja wa Taifa?
Yaani sifungwe.
Yaani angalau ipate hata sare kwa mbele ya Simba. Kwa spirit ambayo iko Simba. Hebu angalia pale, Jimmy turudishe pale, angalia pale. Spirit ile ya mashabiki, spirit ya timu, uongozi, mfadhili.
Sasa spirit ile.
Na Haji Manara.
Spirit ile ile ipo Al Ahly, spirit ile ile ipo Saoura, spirit ile ile ipo AS Vita ambako mashabiki wake 80,000 hapa 60,000.
Ngoja Bin Zuberi, unazungumza timu inaitwa mtanisamee jina nalichanganya kidogo kutamka, lakini National Ahly.
Wewe utaki ushauri wangu.
Sawa.
Sema Ahli.
Lakini
Jitahidi uweze, kutokuweza ni vibaya.
Ahli. Sawa. Sawa, sawa.
Sema Ahli.
Ahli, Ahli, Ahli.
Hilo kohozi liteme.
Sawa,
Sema Ahli.
National. Kwa hiyo unazungumza klabu ambayo kusema kweli ina uwezo wa hali ya juu.
Angalia ule mtu, angalia ule mtu. Angalia spirit ile. Spirit ile mtu apate draw hapa.
Unajua tunazungumza, unajua unazungumza hiyo issue ya spirit ama ule mwamko.
Anataka vitu
Upo pia morali, upo pia AS Vita, upo pia katika hizo klabu.
Yes. Yeah.
Hapa swala ni kwamba tunazungumza uwanjani, yani namna gani jinsi tunavyoweza kujipanga. Na ukiangalia kusema kweli yani
Endelea.
ukiangalia kwa namna fulani ni kwamba hili kundi ninavyoona mimi Simba inabidi wapate pointi 3. Yani hapa ili kujihakikisha, kwa sababu ukipata pointi 3 nyumbani ukishinda mechi zile 3 ina maana pointi 9. Na hii michuano kwa kawaida ukipata 10, 11 ina maana upo katika nafasi nzuri
Ondoka. Kwanza nyingi.
Ushaenda.
Hata 8 9 umepita.
sana kupita. Nyingi sana, hata 8 9 ina maana upo katika nafasi
Yeah.
Unaweza kaenda.
nzuri sana. Na Simba bahati nzuri ratiba ina kama inaifeva Simba. Wanakuja hawa ambao sisi tunaona kama ni wenzetu kidogo tunafaana, Saoura, yeye Saoura tarehe 11 12 hapa Dar es Salaam wanacheza.
Saura.
Wanaweza katoa surprise hapo.
Unaona? Hapana, hapana, hapana.
Hamna surprise, hao wote wana uwezo.
Simba kusema kweli kwa wale mimi
Wenzetu kaanza huyo.
Unaanza.
naona wenzetu hawa ni wenzetu. Kwa sababu hawa ukiangalia hata kwenye poti za kwenye zile draw walikuwa pot 4.
Tulikuwa wote before 3.
Walikuwa pot 4 hawa. Walikuwa pot 4, sisi tulikuwa pot 3. Yaani vile viungo.
Ndio.
Sasa angalau mimi naona kama Simba wanaanza pazuri kwa sababu ukianza na hawa magwiji, hawa manguli ya soka Afrika ni hatari. Kwa hiyo tukianza na hawa tukienda Kinshasa, tukiambulia, tukienda pia Cairo, tukirudi hapa tunaweza mimi naona kama tukishinda mechi zote mitatu tutakuwa afadhali.
Mgaya, mimi naona kuna kitu kimoja kwa hesabu za haraka haraka. Mechi head to head Ahli na Vita ni Vita.
Yes.
Hiyo vita hiyo.
Head to head between them ni Vita.
Yeah.
You see?
Yeah.
Na wale against sisi ni mechi za mahesabu.
Sisi.
Yeah.
Sana.
Umeshanielewa? Kwa wao wana expect kuvuna kwetu sisi na kwa wale wa Algeria.
Kutoka hizi timu nyingine.
Wao kwa wao ni vita. Sasa hebu tufikirie sisi Simba kucheza nao wale wawili kwanza Giant.
Tunafanyaje?
Yeah.
Sio kwa matokeo yapi?
Yeah.
Ya sare nyumbani kufungwa kwao ama kushinda kwetu sare kwao ama tufungane kwamba kila mtu avune kwake.
Kwa watu wa sare kwao. Ashinde kwao.
Sivyo?
Yeah.
Alafu tufikirie kwenda kwenye mtu ambaye ni weak opponent tunayefikiria.
Tunaangalia kama wiki.
Kwa hesabu kama hizo, Anuari msomi wa chuo kikuu, hebu nisaidie.
Na kwa sababu za haraka haraka ni lazima sisi mechi ambayo mimi naona ni hatari hapa itaweza kawa ni AS Vita. Ni hatari kwa sababu timu za Kongo tunazifahamu.
Ndio. Na mimi pia nafikiria hivyo.
Kwa sababu Kongo akija hapa ni kama wako nyumbani. Tunawafahamu siku zote. FC Lupopo walitusumbua hapa, walikuja TP Mazembe, walituzidi uwanjani.
Kusumbua Mazembe.
Yaani kwa heka heka
Motema Pembe, wale wa Kongo miaka yote wa Kongo watusumbua
Tema Pombe.
wanatusumbua sana nyumbani. Kwa hiyo mechi ambayo mimi naona ni hatari ni hiyo, lakini mechi ya National sioni kama ni hatari.
Yule Mazembe alipiga Simba hapa akapiga Simba kule.
Kule.
Mazembe alipiga Yanga hapa akapiga Yanga kule.
Yanga hapa kapiga na kule.
Yeah.
Na zilikuwa Yanga na Simba bora.
Yes.
Kwa mimi nikiangalia kwa haraka haraka naona kama Simba anaweza kapata pointi 3 kwa National, anaweza kapata pointi 3 kwa JS Saoura.
Anaweza kapata pointi 1 pengine tuseme minimum. Yaani tuseme tuweke minimum kwa AS Vita hapa. Kwa hiyo ina maana unazungumza pointi 7 hapa. Na Algeria pia kule. Mwenyezi Mungu anaweza kabariki tukapata pia pointi 1 kule.
Ya Algeria na matumaini.
Pointi 1 hata pengine ushindi.
Hata nyumbani na ugenini.
Yeah, hata nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ukiangalia kwa mahesabu hayo Simba tunaweza tukavuna hata pointi 10.
Kwa Simba ilivyo, kwa Simba ilivyo.
Kwa mahesabu hayo pointi 9. Ambazo hawa kama ulivyosema head to head hawa manguli hawa wataumizana wenyewe.
Hedi wale wa nguli wataumizana.
Sisi tunaweza tukapenyea kupitia hawa hawa wanavyoumizana, sisi tunapenya hapo hapo.
Rama, unaionaje?
Twende uwanjani. Hao wazoefu hawa kama Al Ahly.
Twende uwanjani. Okay, tutoke
Ndio huko nataka kwenda. Yaani wakicheza ugenini kama hapa Taifa wakija, soka naliona kabisa itakavyochezwa.
Balance.
Si unajua style yao hiyo? Hawataki ushindi.
Hawataki haraka.
Wakikufunga bahati mbaya hata sare poa tu.
kwenye knockout kaka. Sikia ngwambie mambo yamebadilika.
Yeah.
Kwenye knockout stage wakija huko away ndio wanatafuta matokeo ya goli moja, tena mpira umebadilika.
Umenikumbusha cha msingi sana. Good, good, good.
Siku hizi wanataka point sehemu zote.
Nakubali kaka hapo kidogo. Lakini kwamba Simba watakiwa ende.
Kwa kukumbusha tu kwamba timu ya mwisho kuwafunga Waarabu hapa Dar es Salaam ni Yanga. Waliwafunga timu gani?
Yeah, ni kweli. Alger.
Alger. Kwa matokeo kama yale na timu za kaskazini. Umeelewa? Na wao pia wakienda kwenye rekodi huwa hawaangalii Simba, tunaangalia Tanzania mpira wao ukoje.
Yes.
Wanaangalia kama hawa Yanga walipata matokeo yao. Wanajua na mechi za away huwa zina vitu vingi sana. Wakati mwingine wewe unaweza kwenda ukapigwa goli nyingi, si kwa sababu ya udhaifu, hapana. Kuchelewa kufika, mazingira labda vitu kama hivyo.
Na hicho nitaka kuongeza hapo ni kwamba mingine kama nchi, unajua wenzetu kwenye timu zao hizi kama hivi. Juzi Kidao alizungumza vizuri sana, kama taifa tusimame pamoja, wakae na TFF wapangeje, alimradi hatutaki viporo vya kutengenezwa hivi. Hapa sasa hivi tunapozungumza hiyo Al Ahly kwenye ligi yao kule, kwa sababu ya michuano hii, unajua wana viporo vingapi?
Vini na
Wao wako ya 7 kwenye msimamo, wamecheza mechi 11.
Wana viporo vingi.
Timu ya 6 imecheza mechi 18, wana viporo 7.
Baba.
Ili kwa sababu ifanye vizuri huko.
Tena basi afadhali hiyo. Kipindi kile wanashiriki bado wapo hawajacheza fainali ya mabingwa Afrika. Walikuwa na mechi 2, watu na mechi 10.
Yes.
Na sasa tutoke kwenye kundi D, tumezungumza kiasi cha kutosha kundi D.
Yeah.
Tuitendee haki michuano. Kwa sababu mwisho wa siku ukifika robo finali kuna timu kutoka makundi mengine.
kuna timu nyingine.
Yeah.
Mfunga.
Tuitazame kundi A ambalo lina Lobi Star, Wydad Casablanca, ASEC Mimosas na Mamelodi. Hili kundi lina timu moja kutoka kaskazini mwa Afrika, moja kutoka magharibi, mbili kutoka magharibi mwa Afrika na moja kutoka kusini mwa Afrika.
Afrika.
Hizi timu za magharibi kuna Anglophone na Frenchphone.
Hapo unazungumza mabingwa wa mwaka 2017 Wydad Casablanca, unazungumza na bingwa mwaka 2016 kama sikosei Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Sundowns.
Kwa hiyo
Alafu na bingwa mwaka 98. Wa mwaka 97, 97, 98.
Raja.
Raja naye
ASEC
ASEC 97.
ASEC naye alikuwa ni bingwa 97 kama sikosei.
97.
97
97.
Kwa hiyo si kundi jepesi, ni kundi gumu. Timu ambayo inaonekana ni mpya ni hiyo ya Nigeria, Lobi Stars.
Lobi Star. Na yenyewe
Star.
Nayo mimi kusema kweli sifahamu kiundani, lakini inaonekana hiyo, lakini tayari unaona kabisa Wydad na Mamelodi ni kama tayari washajiweka wenyewe, ni kama washapita katika hilo kundi. Na si kundi jepesi nalo ukiangalia, si kundi jepesi kwa sababu timu za Nigeria tunazifahamu. Nigeria wana vipaji sana na wanaweza kufanya mabadiliko yote.
sana.
ASEC tunafahamu ndio timu ambayo inazalisha vipaji vingi kwenda Ulaya.
ASEC.
Kwa hiyo si kundi jepesi.
Haya, twende kundi B. Tuna FC Platinum ya Zimbabwe, Horoya ya Guinea, Esperance ya Tunisia na Orlando ya Afrika Kusini. Kuna micho hapa.
Yeah, nalo kama usema Mahmudu, nalo ni kundi, makundi yote sio marahisi. Makundi yote ni magumu, lakini hapo pia unaziona timu ambazo zina uzoefu pia wa michuano hiyo. Hapo Micho naye anaangalia naye kama ataweza kupenya kwenye timu yake ya Orlando, lakini kuangalia kwa ujumla ni kundi ambalo kama makundi mengine lina vichwa na lina timu ambazo zimejipanga, kwa hiyo nalo linaweza kuleta vitu ambavyo vitashangaza, lakini ni kundi, kuna miamba miwili hapo tayari inaonekana kama yenyewe ndo safari ni nzuri zaidi kwenye kundi hilo.
Asante. Ramadhani, tumalizie na kundi C. Kuna Ismailia ya Misri, FC Constantine ya Algeria,
Yes. Tunisia. Ya Algeria.
Algeria.
Club Africain ya Tunisia na TP Mazembe.
Sio.
Tupo sawa.
Topesa.
Ili ndo kundi ambalo naweza kusema mimi ni group of death, kwa sababu wamekutana watu ambao wazoefu sana kwenye michuano hii. Hata katika nani hizo mimi nazenga kwenye records. Unajua katika timu hizi 16 hizi 10 zinatoka katika nchi tano tu. 10 ambazo ni Afrika Kusini, ambayo ni Misri, Algeria, Congo na Tunisia. Umeshaona?
Timu
Hasa hapo hiyo mibabe mibabe hiyo katika ranki zetu za Afrika, hapo zimekutana nyingi hapo ukiondoa kamoja. Kwa hiyo ni kundi ambalo pia lina ushindani mkali
hapo kwa timu.
Labda Rama anasema Kundi la kifo namuelewa Rama labda kwa sababu ya utaifa.
sana. Ya utaifa na ya
Lakini ukiangalia kwa klabu si kundi la kifo mimi nikiangalia kwa sababu klabu Africain baada ya miaka 15 nadhani nayo inarejea katika hii
Ndio wanarudi.
Narudi.
michuano. TP Mazembe tunawafahamu sawa ni wenyewe, lakini bado kidogo nayo
Mazembe sasa hivi uje Vita ndo wako juu eh?
Vita wako juu.
Hata kwenye ligi wanaongoza.
Ni kama ligi yetu katika
Kwenye ligi Vita ni ya pili.
Juu katika ligi ya Kongo. Hapa tunazungumzia Afrika.
anaongoza Vita.
Anaongoza
Hata kwa mpira kwenye ligi ya Kongo Linafoot anaongoza Vita.
Anaongoza Vita.
Yani nasema hivi, kwa Kongo, ligi ya Kongo, Premier League ya Kongo ni Vita.
Anaongoza Vita.
Tunazungumzia sasa, tunajadili Afrika. Afrika
Ndio.
TP Mazembe ya kwanza.
TP Mazembe ndo namba 1.
Ndio.
Afrika nzima na Mazembe ndo namba 1.
Tunazungumzia kwa viwango vya sasa.
Ya.
Okay.
Kwa viwango yani ile kundi
Yani kwa rekodi na hadhi ni huko sawa, lakini kwa viwango vya sasa hivi Vita wako juu ya Mazembe kabisa, yani nje hata Vita wakiingia kwa Mazembe mapema tu wanalala.
Of course yes. Yeah.
Naam, sasa
Lakini ni kundi ambalo lina ushindani pia kama tulivyozungumza.
asante sana. Kwa haraka haraka tu watazame wa ndugu zetu wa Uganda na Kenya na Burundi kwenye kombe la shirikisho. Unaweza kuona Gor Mahia amepewa New Star ya Kameruni, moja kati ya timu mpya kama jina lake. Hapa tutarajie nini, Mgaya?
Cameroon, Afrika Magharibi mpira ni wa juu Mahmudu. Hata kama timu inaitwa New au unaweza kusema ni New, lakini wakati inapokuja suala la soka ya Afrika, Cameroon, Nigeria, bado kuna klabu ambazo zinafanya vizuri. Na itoshe kusema sisi Afrika Mashariki bado viwango vyetu tunajuana, timu za aina gani ya viwango. Kwa hiyo kuzipambanisha timu za kama Afrika Magharibi, Gor Mahia inabidi ifanye vizuri sana kama inataka kwenda.
Tukimbizane na muda kidogo tuweze kukidhi mahitaji.
Naam, kwa hiyo ni mechi ngumu kwa timu yetu ya ukanda wa Afrika Mashariki, Gor Mahia.
Kwa haraka haraka, Anuari, Vipers na CS Sfaxien ya Tunisia.
Kabisa.
Mechi ngumu sana. Vipers ni timu ngeni, timu mpya. Tumeifahamu ilikuja hapa katika michuano pia klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Sioni kama Vipers wanaweza wakatoa Sfaxien, timu ambayo kihistoria ni mabingwa wa zamani pia Afrika washachukua.
Afrika.
Yeah.
Sioni nafasi ya Vipers.
Asante sana. Ramadhani Baduki, kwa haraka haraka, KCCA waliotoa Mtibwa wa timu ya AS Otoho ya Congo, Congo Brazza.
Mechi ngumu kwa sababu ni ukanda ambao tunafanana fanana, lakini naipa nafasi KCA, wanamzuka mzuri. Baada ya kuitoa Mtibwa pia wamechukua kombe la Uganda, wamempiga mtu goli 8-2. Kwa hiyo kwa spirit ile ile labda itawasaidia dhidi ya Otoho, lakini si mechi rahisi, mechi ngumu.
Asante sana. Mgaa Kingoba, Al Ahly ya Sudani na wanasekafa wenzao Mukura Victory ya Rwanda.
Mukura Victory. Timu za Afrika Mashariki zitapimana ubavu wenyewe, lakini bado kwa ubora Al Ahly hapo iko juu ya Mukura. Mukura bado ni underdog ataingia.
Anuari Mkama, Nkana na Hassan Kesi wanaona timu ya FC San Pedro ya Ivory Coast.
Nkana, mimi naona kama Nkana anaweza kapenya hapo. Nkana timu mpya.
Haya, Ramadhani Mbwaduke, Zamalek vigogo wa Afrika, vibondi wa zamani wa Simba, wanaona na timu ya Etihad Tanga ya Morocco.
Yeah.
Hii timu inasumbua sumbua kwenye ligi ya Morocco.
Hiyo haitabiriki, ni 50-50, wanajuana hao Waarabu wa kaskazini.
Mgaa Kingoba, mabingwa watetezi Raja Casablanca na African Stars, timu mpya hii kutoka Namibia.
Hakuna hapo. Raja ishamaliza kazi. Hawezi kumfunga wewe.
Haya bwana, majina makubwa kama Simba na Yanga zetu, Coton Sport Igorua na Asante Kotoko. Hapa kuna nini?
Mechi ngumu, timu za kihistoria zinafahamiana hizo kihistoria, lolote linaweza likatokea.
Mechi ngumu. Nana. Ghana.
Haya, wapinzani kutoka kusini mwa Afrika watupu, Zesco na Kaizer Chiefs, tutarajie nini?
Na balanced, lakini Kaizer naipa nafasi kubwa zaidi, Kaizer
Balance, mechi itakuwa ngumu hiyo.
Japo mimi siombei Kaizer ifunge.
Chiefs.
Kaizer ndio lituua Zanzibar. Mimi siombei ishinde.
Wazoefu wa hatua ya makundi ya michuano yote ya Afrika, Stade Malien ya Mali na Petro Atletico ya Rwanda.
Ali.
Hapa na hapo.
Hapa napo kuna shughuli.
Kuna mchezo hapo.
Tunafahamu timu ambayo ikosagi michuano hii Stade Malien ya Mali.
Ya Mali na hata Petro wako vizuri.
Sawa, basi tumalizie na ligi kuu ya Tanzania bara. Inaendelea leo kwa mechi 6. Manungu, Mtibwa na Yanga. Tukimzanya na muda hapo kwa haraka haraka.
Mtibwa na Yanga.
Mtibwa na Azam.
Mtibwa na Azam.
Mtibwa na Azam. Mtibwa na Azam, Manungu eh?
Mechi nzuri Mahmudu. Mechi nzuri, kiwango cha Azam kiko vizuri, kiko juu toka, lakini Mtibwa ametoka kucheza mechi mbili za michuano ya shirikisho ambayo pengine pia ni mpa uzoefu Katwila kuangalia wachezaji wake na timu yake. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli na kwa wapenza mpira wa miguu Tanzania, ukiacha zile timu pendwa zile, ni mechi nzuri ya kuiangalia hiyo.
Sawa sawa. Haya, kwako Mbwaduke, Mbeya City na Yanga.
Mechi tamu, lakini mtihani mkubwa na Mbeya City kwa sababu wanafunga magoli mengi, wanaruhusu magoli mengi. Ni timu ya 4 kwa ufungaji baada ya Yanga, Azam na Simba. Lakini ndio timu ya 3 kwa kupigwa magoli mengi. Wamepiga goli 20, wamefungwa 20. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwao.
Simba. Haya,
Kina Eliud Ambokile wanafanya yao, huko nyuma nako wanaruhusu.
Anuari Mkama, Simba na Singida. Simba amerudi kwenye ligi sasa.
Simba watataka kulikimbia jinamizi la Mashujaa. Kwa hiyo nadhani hii leo Singida wapo katika kiwango kizuri. Binafsi mimi naona Simba wanaweza kupata ushindi.
Naam. Nadhani kwa leo haya yanatosha. Nafikiri kesho tuna mjadala mingi kesho. Kesho tutaangazia michuano ya Azam Sports Federation Cup, namna timu za ligi kuu sita zilivyong'olewa mapema wakiwa mabingwa wa zamani michuano ya Simba Sports Club. Lakini pia kesho tutaangalia mustakabali wa bondia Francis Cheka baada ya kipigo kutoka Dullah Mbabe. Hali kadhalika tutaangazia kombe la Mapinduzi, uwezekano wa Simba kucheza mashindano haya ambayo yanaanza tarehe 1 mpaka 13, wakati Simba tarehe 11 wanatakiwa wacheze mechi yao ya kwanza ya ligi mabingwa Afrika.
Mechi ya kwanza
Unaweza kuona saa ngapi Simba wataingia kwenye kambi ya kujiandaa na haya mashindano. Kwa hiyo Simba watashiriki vipi mashindano haya? Kesho tutajadili hapa hapa kwa kina. Kwa hiyo timu ambayo itarudi kesho ijiandae kwa mjadala kama huu. Halikadhalika tutatazama ugeni ambao umetinga ndani ya Azam TV. Kuna mgeni, kuna binti mmoja anaitwa FA Cup.
Emirates.
Ni zawadi nyingine kwa watazamaji wetu katika FA Cup.
Emirates FA Cup.
Hongera sana Azam TV chini ya mkurugenzi wake Tido Dansan Muhando kwa hili. Tutaangazia hili FA Cup
Safi kabisa.
Hilo kubwa hilo.
na mengineyo ikiwemo mambo labda ya Kasongo Athumani kesho.
Yeah.
Lakini kesho pia tunamrudisha Idi Pazi Father hapa baada ya maombi ya watu wengi wasema haitoshi, wasema Father haitoshi.
Faza.
Kwa tunamrudisha Father kesho, tutakuwa naye hapa katika awamu ya pili. Nadhani tutamalizia kwa maoni leo tukapokea kuhusu Idi Pazi Father kesho. Na kadhalika ni kipindi mwafaka kwa sababu ni kipindi ambacho Simba
Au unawakera wengine sasa.
This is Simba. This is Simba.
Baraka Mpenja na msemo wake mmoja anasema kuna mtu anaumia.
Wanaumia.
Hamna anayeumia hapa Tanzania, au sio bwana?
Ndio, naam, ni kweli.
Uzalendo kwanza, mengine yanafuata baadaye. Naam, Sports AM ya Desemba 29 mwaka 2018 nafika tamati namna hii. Nilikuwa na vidume watatu pale, Ramadhani Mbwaduke kutoka Uhuru na Mzalendo, Mgaa Kingoba kutoka Daily News na Habari Leo, na Amri Mkama kutoka Mlimani Television. Mimi huitwa Mahmoud Zuberi. Kufikia hapa sina ziada, nakwambia mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa magazeti.